Bwana, moja kati ya kitu ambacho ni cha thamani kubwa sana na ambacho of course kimekuwa kikiplay, naweza nikasema great role kwa watu wengi sana, basi cha kwanza ni always ni familia kwa namna moja nyingine. Hii ndio moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho of course kinakuwa kinapewa attention ya kiutofauti zaidi, na hii ina depend na namna ambavyo distance sometimes iliyopo na vitu kama hivyo, lakini pia upendo ule wa familia ndio ambao unakuwa unasababisha baadhi ya vitu pia kuweza kuhappen, especially kwa watu ambao wamekuwa ni moja kati ya members high kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni reality kwa watu wengi sana, na hata kwa macelebrity wakubwa ambao tumekuwa tukiwaangalia kama ni role model, imekuwa ikitokea mara kadhaa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wengi wao pia ni human being kama sisi au ni binadamu kama sisi, na wako na familia na sometimes wanahitaji pia kuweza kucreate familia zao. That's why wamekuwa wakijihusisha kwenye masuala ya kimahusiano kwa namna moja au nyingine. So moja kati ya story ambayo of course imezidi kutrend na kufanya vizuri na kubreak up mpaka mipaka ya kutoka Tanzania na kuingia mpaka South Africa na kwenda kufanya baadhi ya media mbalimbali kuweza kulizungumzia hili swala katika ukubwa ule ambao watu wengi wamekuwa wakiexpect, basi ni hili swala ambalo limekuwa likihusisha ma moguls naweza nikasema au watu wakubwa zaidi katika industry hii ambao wamekuwa na numbers nzuri sana za kuweza kufuatiliwa na watu wengi au nikimaanisha followers, lakini pia wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kupata opportunity kubwa sana kutokana na ustaa ambao wamekuwa nao tokea kipindi cha way back au kipindi cha muda mrefu, na hii tu ni baada ya hili jambo kuweza kuhappen, ambao hili bwana limeweza kuwashtusha kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuumiza vichwa pia vya watu wengi sana, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya big story ambayo ina trend kwa asilimia kubwa sana kutokana na kitu ambacho kimeweza kufanyika, na hii ni story ambayo inahusiana na macelebrity takriban kama watatu hivi ambao hawa bwana nikimzungumzia Diamond Platnumz kama unavyojua ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika industry, lakini pia Zari the Boss Lady ambaye huyu pia amekuwa akifanya vizuri katika industry, lakini pia Zuchu ambaye amekuwa akifanya vizuri naye katika industry, lakini Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akionyesha ubora wake mkubwa zaidi haswa katika industry hii ya music, especially Bongo Flava, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni versatile naweza nikasema, au wananyambulika katika swala hili la music, kwa sababu tunaona different type of music ambazo anakuwa anazitoa ndizo ambazo zinazidi kumfanya pia kuweza kustay katika ile peak ambayo inakuwa ni kubwa sana ya kimuziki, lakini pia kuendelea kufanya mziki wa Bongo Flava kuendelea kufika mbali zaidi. So hii kitu ameweza kuimpact pia hata kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, ambaye of course kwa this time around ameendelea kufanya vizuri sana katika game. So major issue ambayo imeweza kutrend bwana, hii ni kutokana na mtoto wake ambaye ameweza kumpata na Zari the Boss Lady. Kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz alishaikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady, lakini ikafika time wakaweza ku break up, kila mmoja akaweza kwenda katika njia yake ambayo anahisi yeye ni safe. Lakini kwa wakati huu bwana tayari alikuwepo washafanikiwa kuweza kupeana, naweza nikatumia lugha kama hiyo, watoto ambaye ni Tiffah na Nillan kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So big issue ambayo imeweza kuhappen ni mtoto mmoja wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, nikimzungumzia Tiffah ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mboni naweza nikasema ya jicho la Diamond Platnumz. Amekuwa akimwangalia mara kwa mara na akimpa attention ambayo imekuwa ya kiutofauti, lakini pia ndiyo mtoto ambaye amekuwepo naweza nikasema jina la kwanza, first priority kwa Diamond Platnumz. That's why watu wengi wamekuwa wakimuita Baba Tiffah kuliko wakimuita Baba Nasib na vitu kama hivyo, kwa sababu yupo na mtoto mwingine ambaye ameweza kumpata kwa Tanashadona, lakini jina hilo kidogo limekuwa ni zito kwa kiasi chake, lakini kwa upande wa Tiffah limekuwa ni jina ambalo linakuja mapema kabisa mdomoni kwa watu au chap kabisa mdomoni Kwa watu. So kitu ambacho kimehappen ni baada tu ya hiki kitu ambacho ameweza kukifanya Tiffah akionyesha kwamba kuna ukweli mkubwa sana ambao umekuwa ukiexist, kwa sababu amekuwa zikisikika rumors nyingi sana ya kwamba Zuchu amekuwa akienda against sana na amekuwa akiwa na wivu sana hasa na watoto wa Diamond Platnumz, kutokana na yeye hajafanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto, hasa kwa wale watoto ambao Diamond Platnumz ameweza kuwapata kwa Zari the Boss Lady. So obvious hiki kitu bwana kimeonekana kwa watu wengi kwamba ni kitu fulani hivi ambacho kina happen kwa Zuchu na kimekuwa kikimkata steam sana, kwa sababu hawa watoto wamekuwa wakija kwa Diamond Platnumz mara kwa mara kuweza kuja kumsalimia na vitu kama hivyo, kutokana pia na distance ambayo iliyopo, kwa sababu Diamond Platnumz yuko Tanzania na watoto wapo kipande cha South Africa. So mtoto wake bwana wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Tiffah, ameweza kuthibitisha na kuweza kutoa maneno ambayo of course yanadhihirisha kabisa kwamba kuna upendo wa dhati ambao Zuchu amekuwa akiushow up kwao kwa asilimia kubwa sana, na hili pia aliweza kuliprove pia Zari the Boss Lady, kwa sababu kuna kipindi ambacho alikuwa anakuja hapa Tanzania kuweza kusign baadhi ya madili na especially kuhusiana na pads ambazo hizi amekuwa akizibrand siku hadi siku. So kitu hicho wakati ana sign aliweza kuuliza maswali, na moja kati ya swali lilikuwa likimlenga kuhusiana na uhusiano wake yeye na Zuchu, ambao of course akau appreciate sana na kuweza kupa plays ambayo ni kubwa sana, na kusema moja kati ya watu ambao wana roho nyepesi na roho ambayo ni nzuri basi ni Zuchu, kwa sababu amekuwa akimsaidia sana hata kuwa take care watoto wake kwa asilimia kubwa sana bila kuwa na ile jealous, naweza nikasema au zile vitu kama naita envy na vitu kama hivyo. So hii kitu bwana Tiffah mwenyewe ameweza kuiprove kwa kuweza kushare video ambayo ikiwaonyesha kwamba wakiwa katika kwanza kuna chatting ambazo amezifanya na Zuchu, lakini pia na video ambayo ameunganisha na video ambayo akiwa ana play ngoma ambayo inaitwa Siji akiwa anaicheza, lakini pia na maneno ambayo haya ndio ameweza kuprove hiki kitu ambacho tunakizungumza. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana imeweza kufika mbali zaidi na kuweza kumkuta pia Diamond Platnumz, kwa sababu huyu ndiye mhusika mkubwa ambaye of course yupo katikati, na hawa watu wote watatu ambao wapo kwenye cycle hii bwana, wote wanamtegemea kwa namna moja nyingine. Tukianza na Tiffah, anamtegemea kama Diamond Platnumz ni baba yake. Ukija kwa Zari the Boss Lady, anamtegemea Diamond Platnumz kama ni mtu ambaye ni mzazi mwenzie kwa namna moja nyingine, lakini ukija kwa Zuchu anamtegemea Diamond Platnumz kama ni mpenzi wake. So obvious kunakuwa kuna utegemezi mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia wote wanakuwa na correlation moja ile ya kuweza kuhitaji something au kuseek kitu fulani kutoka kwa Diamond Platnumz. That's why wanakuwa wanaongeza ile tension kubwa sana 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 sana. So Diamond Platnumz ameweza kufurahishwa na hiki kitu kwa sababu moja kati ya pressure kubwa ambayo anakuwa anahitaji ni kuweza kuona muhimili wa familia yake ambayo anauongoza ukiendelea kuwa stable siku hadi siku, na hichi ndio kitu ambacho kinakuwa kinampa happiness na kwenda kumfanya kwenda kufikiria kutengeneza maokoto mengi sana ili familia yake isiweze kuishi katika mazingira ambayo yanaweza ikawa ni hadi kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.